La Yesu.
Fichua, fichua, fichua.
Kwa jina la Yesu.
Oh, Bwana Yesu fichua, Yesu fichua Hayo matunguli yao, Yesu fichua.
Fichua, leo. Fichua, Leo.
Oh, Bwana Yesu fichua, Yesu fichua Waliojificha wote, Yesu fichua.
Fichua, leo. Fichua, Leo.
Oh, Bwana Yesu fichua.
Ijumaa hii madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship Kimara Temboni, ngome ya Yesu, kwa mpako wa mafuta Kuhani Musa Richard Mwacha.
Au Ijumaa tulipewa mwongozo wa kufanya ibada ya Ijumaa ya kugusa msalaba wa Kristo. Kwa hiyo siku ya Ijumaa itakuwa ni ibada. Ijumaa ibada yetu ni ya kugusa msalaba wa Kristo.
Jina langu naitwa Nshimirimana Renilde. Nina shuhuda nyingi.
Umetokea Burundi?
Ndio.
Karibu sana Dar es Salaam, Tanzania.
Asante.
Karibu.
Shuhuda ambazo natoka kutoa kwa leo, nilikuja hapa ilikuwa mwezi wa pili tarehe 9. Nilikuwa nasumbuliwa sana na ex wangu, yani kijana ambaye tuliwahi kupendana tukaachana. Alikuwa ananiroga kila kitu, nikipata pesa nampelekea yeye.
Ex.
Ndio.
Yani ex. Maana yake ex yani. Yaani mmeachana alafu unampelekea hela.
Ndio.
Jamani, uchawi upo.
Yaani niliuzisha hadi kiwanja, nyumba, vitu vyote ambavyo nilikuwa navyo.
Ukauza mpaka kiwanja kwa ajili ya ex.
Ndio. Ndio.
Huo uchawi ni dume. Ah, huo ni udume.
Nilio.
Mpaka nyumba ukampelekea ex.
Ndio. Ndio.
Hebu geukia jirani muulize, ex unaijua? Ex. Se. Ah, huo ulikuwa uchawi kabambe.
Kabisa.
Mmeachana alafu unauzisha vitu unampelekea.
Ndio.
Ehe.
Akawa ameniroga, yani kila kijana ambaye ananitafuta na mkataa.
Unabaki na ex.
Ndio.
Unajua narudia rudia ex kama iingie kichwani, maana haitafakari bado. Ehe.
Alafu nikawa naomba ikashindikana hilo tatizo, wenzangu wakafunga, tukaomba ikashindikana.
Huwezi kumwacha ex.
Ndio. Ndio.
Ex bana. Ehe.
Alafu baada ya kufika madhabahu hii nilifaulu kuachana naye.
Ukafaulu kabisa kuachana naye.
Ndio, na niachana naye tangu nikiwa huku.
Toka ukiwa hapa.
Ndio.
Ex ikawa ex kweli kweli.
Ndio.
Mungu akutenge na maex wote, wazinzi, washirikina, wachawi Hebu sema kufa kwa damu ya Yesu.
Amina. wote. Kufa kwa damu ya Yesu.
Mapenzi ya dawa. I say. Unajua kuna watu akili wamechanganyikiwa, wanawaza huyu alienda wapi na wao waende huko. Kwa sababu kuna watu wanataka kuwatesa wenzao kama walivyokutesa wewe.
Kabisa.
Fikiria mtu ameuza nyumba kiwanja.
yote, Ndiyo.
Sasa inawezekana na hela zote alikuwa anapata na zenyewe anampelekea Ex.
zote.
Maex bana. Hebu sema washindwe kwa damu ya Yesu.
Washindwe kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo umefanikiwa kabisa, sasa umfikirii tena?
Hapana, tangu kama tarehe 14 sijawahi kumfikiria tena.
Kabisa.
Ndio.
Umejisimamia mwenyewe na miguu yote miwili.
Ndio.
Unasonga mbele kabisa.
Ndio.
Hauoti hata ndoto?
Hapana.
Basi Yesu ameshashinda. Hakuna uchawi katika Yakobo wala hakuna uganga katika Israeli.
Haupo.
Yesu aharibu kila uchawi uliologewa.
Yesu.
Ndio maana umusahau ex. Kuna watu hawasahau maeksi.
Kabisa kabisa.
Mumelogwa. Na leo Yesu autengue huo uchawi katika damu ya Yesu.
Leo leo.
Utulie kwenye ndoa yako.
Amina.
Ehe.
Alafu baada ya kutoka nikiwa hapa, kuhani aliongea akasema muombe, muandike vitu 10 ambavyo mnahitaji Mungu awatendee.
12.
Kwa 12.
Ehe.
Ila mimi niandika 14.
Ukaongeza sasa 2 juu.
Baada ya kuandika 14, kwa sasa nimepata 12, panabaki viwili.
Panabaki viwili vile ulivyoongeza wewe sasa.
Ndio.
Ehe.
Nilibahatika kununua kiwanja na nikajenga tena.
Umejenga tena nyumba nyingine tena.
Ndio. Ndio.
Chochote walichokuibia na kukunyang'anya kitarudishwa.
Chochote.
Miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunutu, yote yatarudishwa.
Yote. Yote. Yote.
Sema njoo Yesu nisaidie.
Yatarejeshwa. Njoo. Yesu nisaidie.
Umejenga kabisa tena sasa hivi
Ndio, nimejenga na vitu vyote vya ndani ambavyo niliuzisha nilinunua vingine.
tena.
Ndio.
Yesu ni mwema sana kwako, ungempigia makofi mengine.
Alafu baada ya hapo nimepata mchumba.
Mwingine.
Ndio.
Aha.
Na ni harusi yangu ni tarehe 9 mwezi wa 7.
He!
Na harusi juu.
Unapoachana na maeksi unapata mtu sahihi, mume sahihi, mke sahihi.
Wote. Ndio. Ehe. Ndio.
Naamuru na wewe Yesu akupe.
Oh yes.
Harusi ni lini?
Ndio.
Ni lini?
Tarehe 9 mwezi wa 7.
Ah! Mambo ya Yesu jamani, mbona mazito sana?
Yanatisha
Paliwahi kutokea dhoruba katika uchumba wangu hiyo siku usiku kama saa 11 alfajiri, nikaota naona unakuja kwetu wewe.
Nani? Hapo ni mwanaume alikuja, maana taarifa zilifika.
kabisa.
Embu ruka juu, sema Yesu nitembelee na mimi.
Yesu nitembelee na mimi.
Ruka zaidi, sema Yesu nikumbuke na mimi.
Yesu nikumbuke na mimi.
Ehe.
Kaona unakuja, unafika katika mazingira ya nyumbani kwetu, unamtuma mtu aniite.
Ehe.
Huyo mtu akaja akaniita, nikakuta umekaa karibu na meza ya vyakula.
Ehe. Ehe.
Palikuwepo na vyakula, vinywaji, ukaniambia nile ninywe.
Ehe.
Nikakuuliza kwa nini ulikuja bila kunitaarifu? Ukasema wewe uliniita nije mbio ndo maana nilikuja.
Wewe uliniita wewe mwenyewe.
Yes.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Yes. Yote. Yote.
Ruka juu, sema Yesu njoo.
Yesu njoo.
Ehe.
Alafu nikakuuliza hivi, wewe ni nani? Ni Yesu au ni kuhani Musa ninayemfahamu?
Ehe.
Ukanijibu hivi, wewe ulikuwa unataka aje nani?
Ulikuwa unamtaka nani?
Aje nani?
Yesu jeuri Bwana.
Nikakwambia mimi nilimuita Yesu. Alafu ukaniambia hivi, ukiniona mimi tayari umemuona Yesu.
Hey! Umemwona Yesu mwenyewe. Niko ambaye niko, aliyeniona mimi amemwona Mungu, amemwona Yesu.
Niko. Ndio. Yesu. Yesu.
Wasemaje Filipo, nioneshe Baba?
Yesu. Mpaka Burundi. Wewe uliyeko Manzese.
Alafu
Mimi ni wakili wa Yesu hapa Ngomeni.
Kabisa.
Yesu haonekani kwa sura.
Ndio.
Anaonekana kupitia sura ya nani? Ya kuhani Musa.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwona Musa umemwona nani?
Umemwona Yesu.
Ila Yesu jeuri akakujibu kule kule usingizini.
Ah, kabisa.
Ndio.
Ehe.
Alafu nikakuuliza unakuja kufanya nini sasa? Ukanijibu nakuja kubariki ndoa yako.
Ndoa ndipo inakuja kubarikiwa.
Ndio.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Oho. Kabisa.
Watakusambaratisha lakini hawatafanikiwa.
Ndio.
Watakutenga na baraka lakini hawatafanikiwa.
Yes.
Naamuru Yesu akuunganishe na kila kitu kilicho sahihi.
Napokea.
Na hakuna wa kukuvuruga tena.
Yes.
Ruka juu, sema napokea.
Napokea.
Ehe.
Alafu nikakwambia unakuja kunibariki kivipi? Ukanipa andazi moja na soda moja.
Ehe.
Tukakaa tukachangia mimi pamoja na wewe. Alafu ghafla ukapotea.
Kabla ghafla nikapotea.
Ndio.
Tazama nasimama mlangoni.
Tazama.
Nagonga.
Tazama.
Nabisha hodi.
Tazama.
Ukinifungulia nitaingia kwako.
Ndio. Ehe.
Nitaketi.
Ndio.
Nitakula.
Hey.
Nitakunywa pamoja na wewe.
pamoja Wewe.
Uko tayari kula na kunywa pamoja na Yesu mwenyewe?
Niko tayari.
Ehe.
Alafu baada ya hapo ulipopotea,
Nikapotea sasa.
Yaani wewe ukapotea.
Mimi sipoteagi, mimi utaniona hapa hapa. Ila Yesu wangu ndio ana tabia ya kupotea hivi. Sema amen.
Amen.
Jamani, Yesu anatosha Naamuru akutokee popote palipo na shida.
kabisa. Amina.
Katika mazingira yoyote ya hatari na kuonesha uso wake.
Amen.
Ehe.
Alafu baada ya hapo mchumba wangu alikuwa amemaliza siku 2 apokee simu yangu. Nikatoka kwenye hiyo ndoto, nikaona ananiita.
Akapiga simu.
Ndio.
Ehe.
Akaniambia kwamba nawatuma wazazi kwenu waongee kuhusu mahari.
Yaani hakuna majadiliano.
Hayapo.
Yesu kamaliza usingizini.
Imeisha.
Na jamaa kule kule Yusufu.
Ndio.
Akaambiwa usimwache Mariamu. Mimba alionayo sio ya kibinadamu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
kabisa, Ndio.
Rudi, nenda kajoini.
Nenda.
Jamaa akasema, Bwana nitajie mahari.
Taja.
Mungu atakuletea mtu ambaye hahitaji majadiliano.
Kabisa kabisa.
Akawatuma wakaja wakaongea kuhusu mahari. Tarehe 14 mwezi wa 5 wakaleta hiyo mahari kwetu.
Wameshalipa kabisa.
Ndio.
Hasa si upige makofi. Manake biashara imeshaisha.
Ndio.
Unajua watu hawapigi makofi mengi, hawajalipiwa mahari mpaka saa hizi.
Bado.
Wengine wana tutoto mpaka 7. Mahari haijalipwa. Sasa apige makofi kwa lipi? Hebu piga makofi na wewe kama unataka ule pako.
Chapa chapa chapa.
Ehe.
Wakawa wametoa mahari na kutoa tarehe ya harusi.
Ndio tarehe ikatajwa pale.
Ndio, tena sasa hivi invitation zote zishatoka. Hata invitation sasa hivi imeshatoka.
Kiswahili chake nini? Kuna watu wana ugomvi humu na wazungu.
Kadi ya harusi.
Aha. Waswahili bwana.
Wameelewa sasa.
mpaka Mtafsiriwe.
Kabisa.
Kadi zimeshatolewa. Kwa hiyo wewe ni bibi harusi mtarajiwa.
Ndio.
Mke wa mtu.
Ndio.
Basi kila mtu akae mbali na wewe akuheshimu kuanzia sasa.
Kabisa kabisa.
Kuna majira yanakujilia ambayo utashangaza watu.
Amina.
Waliokuwa wanayatazamia kwako yatatokea.
Ndio.
Lakini aliyoyapanga Mungu ndio yatakayotimia.
Yes.
Si ungempa Mungu makofi tena mengine makubwa?
Chapa makofi mengi na vigelegele.
Sawa, sasa umemaliza.
Ushuhuda mwingine ambao Ambao umetokea leo.
Wa leo sasa, wa moto moto.
Ndio.
Ehe.
Yaani nilikuwa nimemaliza siku, wachawi walikuja wakanipaka vitu usoni. Nilipofika hapa ilikuwa mida ya saa 4. Saa 9 mchumba wangu akaniita, nikatoka nje tukaongea.
Kwa simu.
Ndio.
Ehe.
Nikaona ananiangalia sana, nikamuuliza kwa nini unaniangalia sana? Akanijibu, naona leo uko mzuri zaidi nilivyokuwa nakufikiria. Kwa hiyo vitu vyote vya usoni vikawa vimeondoka.
Alikuwa anakuangalia video call kabisa hivi, akasema umekuwa mzuri kuliko siku zote.
Ndio. Ndio.
I say. Utakaa hapa ngomeni uzeekee hapa, uzeeke kwa nini?
Haiwezekani.
Hapa utakuja mzee, utaondoka ukiwa kijana.
Kijana
Utakuja na sura ya kinyago, utaondoka ukiwa binadamu.
kabisa.
Utakuja na mikosi, utaondoka na baraka.
Ndio.
Utakuja na laana, utaondoka na baraka.
Ndio.
Naamuru kila unakokwenda wakushangae.
Oh yes.
Yule dada anasema watu wanamuuliza, hivi ni wewe? Kwa nini? Kwa sababu ngomeni hakuna mzaha.
Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Mungu awabariki wote wanaokanyaga hapa, wawe na shuhuda za matendo makuu kule wanakoelekea.
Amina sana. Amina.
Kwa hiyo huo ndio ushuhuda mpya sasa.
Ndio.
Sasa ukishaona mtu anakuona mpya kila siku, ujue hayo mapenzi yatakuwa ni kiboko.
Kabisa.
Kuliko unaolewa na mtu siku zinavyozidi kwenda anakuona kiazi. Sasa hapo utakuwa umeongeza matatizo. Sasa mtu anakuona mpya kila siku, unaonaje? Huyu Yesu si mzuri sana? Kama mambo yanakuwa mazuri kila wakati.
Amina.
Mungu akufanye uwe mzuri kila wakati siku zinavyozidi kwenda mbele.
Napokea.
Nasema mambo yako yaendelee kuwa mazuri, biashara iwe nzuri, uchumi uwe mzuri, ofisi iwe nzuri, nasema familia iwe nzuri, kila jambo liwe nzuri kila itwapo leo.
Nzuri. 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 Leo.
Makofi mazito tena kwa Yesu.
Amina sana.
Hapo ni Burundi sasa.
Kabisa.
We ulioko hapa inakuwaje?
Tanzania.
Hebu ngeukie jirani, mpe high five, muulize hiyo ni ya Burundi, muulize ya hapa itakuwaje?
Hiyo ni ya Burundi, ya hapa itakuwaje?
Anasemaje? Anasemaje? Itakuwa nzuri sana. Basi leo Yesu atakujifunua kwako na kuonesha utukufu wake.
Amina.
Ndio nikaingia kanisani. Na wakati na nilipokuwa kule nyumbani, nimhadisia rafiki yangu mmoja, mama mmoja tulikuja naye hapa. Akasema mimi nataka niende nimuone huyu mtumishi wa Mungu ambaye anafanya mambo ya ajabu kama hayo. Akasema lazima na mimi nifike, tukaja wote. Na kushukuru Mungu wa madhabahu hii. Pia nawe nakushukuru kwa sababu ulinisaidia japokuwa unijui. Sina cha kukupa kwa leo. Lakini naomba upokee kidogo ambacho nimeleta kwako.
Yesu amekuona.
Amina sana.
Na atakapokwenda kufanya makubwa, na wewe utafanya makubwa zaidi. Unapoitika taratibu. Aise, kaniletea dola bwana hizi.
Kabisa kabisa.
Hizi ni dola hizi za Marekani.
Nimeona.
Yesu atukuzwe kanisa.
Hizi ni dola hizi, sio zile buku buku zile. Hizi ni dola kabisa hizi za Marekani, unaziona hizi. Ina Joe Biden hapa, sijui ni Biden au ni nani, United Kingdom nini hapa, sijui United States of America.
Tunapokea.
Kuna watu wananiangalia kwa uchungu, hawajaona dola toka mwaka uanze. Pokea upako wa pesa za kigeni.
Napokea.
Bwana Yesu.
Vizito.
Jumanne hii ni zamu yako nawe kufunguliwa. Maombi yataanza mapema saa 9 alasiri. Namna ya kufika: panda gari za kwenda Mbezi ama zinazotoka Mbezi, shuka Kimara Temboni kwa Kuhani Musa, sogea kwenye hiyo roundabout, nyenyua macho mbele, utaliona kanisa kubwa lenye paa jeupe, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano piga 0685 26 42 52 na 0784 98 01 27.